Sawa, hamna tatizo. Mnaweza tu mkaingia, mama yupo sebuleni.
Sawa, twende.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Wewe, nimeweka skanka yangu juu pale kwenye meza ya TV. Sioni skanka yangu, nani kachukua pale? Shida kipunje unadharau. Mimi niko na binti kasi yangu nataka kwenda hivi. Nijibu haraka haraka, skanka yangu pale nani kachukua? Mimi naongea, wewe umetulia tu. Hizi zote dharau, kutu kuniheshimu mimi kama first born. Yaani wewe Kipunje mpumbavu kweli wewe. Sasa kachukua nani pale skanka? Mimi nazungumza, wewe upo tu. Inainama. Wewe inamia hapa hapa ndani. Ukiinamia kule kwa masela kule. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Shuku Mbavu yuko mtali koma na Grey pale. Wewe kazi ungeiona wewe.
Samahani tu. Mimi kuna kitu kinanisumbua.
Sasa kitu gani tena lakini jamani?
Unajua pale ulipokuwa unanitambulisha pale, yule dada pale ulinitambulisha, kuna picha aliweka yani usoni, yani sikuielewa. Kama alipata mshangao fulani hivi. Alafu kitu kingine, kwa nini akutoe pale muende kuongea peke yenu huko? Unaweza kuniambia mlikuwa mnaongea nini?
Hanifa, hebu punguza wivu. Alafu utambue kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata haya nayoyafanya kutembea na wewe pia kidini ni makosa. Wewe sio mke wangu. Lakini kwa sababu shida ya mama yangu ndo nikalazimika kuja nyumbani kwako na kukupeleka kwa yule dada. Naomba usinifikirie tofauti. Mimi nipo katika mfungo. Hapa ninavyozungumza nimefunga. Naomba usinifikirie tofauti Hanifa, na kupenda wewe.
Mimi naongea wewe unainama tu, unainama tu. Na skanka yangu iko wapi? Mimi nimeweka hapa juu, mtu umechukua skanka umepeleka wapi? Yaani mimi napenda tena kurudia kwa mara nyingine. Mimi napenda sana kutumia nguvu. Skanka yangu pale ndani nani kachukua?
Kaka Ramadhani,
Eh?
kwa nini una hofu ya Mwenyezi Mungu? Umekuja hapa, umenikuta na swali, umeanza kunisemesha, ukaona haitoshi, ukaanza na kunipapasa. Yaani hauogopi hata jambo nililokuwa nikilifanya.
Ah, kumbe ulikuwa unanisikia nilivyokuwa nakushika, si ndio? Yaani wewe huna imani. Kwanza wewe umefunga, wewe umefunga kweli wewe? Mimi mwenzako nimesoma madrasa kwa mwalimu nani hapo bondeni hapo. Nimesoma balaa. Unapokuwa una swali, utaki kutikisika hata ushikwe.
Na hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda zaidi yako. Na hata hivyo tulivyokuwa, sitamani tena iwe. Natamani nilete barua nyumbani kwenu na niweze kukuoa uwe mke wangu wa halali na sio kudhini tena, kwa sababu mwezi huu mimi ndo nafanya toba. Nafanya kila kitu ili Mungu anisamehe kwa makosa yote niliyoyafanya. Unanielewa?
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Usinishike Hanifa, nafungulia mie jamani.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba mpenzi wangu hiki ninachokiwaza kisiwe cha kweli.
Aya, sawa, usijali.
Unajua ninavyokupenda na yote haya nafanya kwa sababu yako Chumvi.
Najua
Unajua mimi nimetoka huko chuo, unajua nimejitunza kwa sababu yako. Mimi nakupenda.
nitaujua ukweli endapo tu nitakapokuwa nimemiliki simu yako na kushuhudia meseji na simu zako. Lakini ukiniambia chuo umejitunza wakati wa chuo tunawajua, sitaki kuamini sana, ila tu mimi nikwambie nimekutunza wewe, sikuwa na mwanamke yoyote mpaka hivi ulivyorudi. Niamini mimi.
Ya kweli.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, usinishike nafunga.
Sasa mimi nimekushika, wewe ulikuwa una sense vipi kwa mimi bwana nakushika? Nilikuwa nakupima tu imani. Wewe kipunje imani una. Bora ufungulie tu.
Hayo yote mimi nayajua, na sio kwamba ukiwa na swali hausikii wala hauoni vitu vya pembeni, ila unachotakiwa mawazo yako ni kufocus na swala, hata kama kuwa kuna jambo la hatari. Hata unaposujudu ukiona kuna nyoka mbele yako pale unaposujudu, unatakiwa usujudu hivyo hivyo, haijalishi yule nyoka atakugonga ama vipi, kwa sababu hata akikugonga tayari Mwenyezi Mungu anakunyoshea njia ya peponi, kwa sababu sisi sote tunaswali ili tuione pepo. Sasa kwa nini uogope kusujudu? Na huruhusiwi kukatisha swala yako, ila sio kwamba husikii.
We kipunje unadanganywa. We kweli na akili zako timamu unaambiwa kabisa kwamba ukiwa una swali nyoka akitokea yule nyoka kobra yule katokea hapa chini, wewe uendelee kuswali. Yaani mimi niwe na swali alafu mbele nimuone nyoka, mimi nipeleke tu kichwa, mimi sina akili, yaani mimi taila. We kipunje unadanganywa. Tuachane nayo. Nataka skanka yangu.
Ndugu wangu, unajua unazidi kunipa wakati mgumu eh? Nashindwa nifanye nini? Maana nimekuta unalia, nimekupita hapa, nimeenda ndani kumwangalia mama, nimejua amekufa. Mama kalishikilia bakuli la bati lile la jela, anakunywa uji, kalishikilia imara tu, ametulia, yuko safi, jasho linamtoka. Nakuuliza hutaki kunijibu eh? Tatizo nini? Au unanyanyasika? Unaona unateseka eh? Tatizo nini? Chaudele, unateseka, unanyanyasika. Niambie, mimi ndo kaka yako, hakuna mwingine, ni mimi huyu hapa, nimejaa tele kama pishi la mchele. Niambie nijue wapi labda nakosea eh? Niambie tatizo nini?
Kwanza nitangulize samahani kakaangu, maana hichi ninachoenda kukwambia huenda kikakukosea au kukukasirisha, lakini yote nalia hivi, tatizo ni moyo wangu.
Huo moyo urudi tena shule huo. Kama kuna jamaa mmoja hapa alimbaga moyo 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 nirudishe na tena shule. Kuimba nimesahau kitambo sana. Ah, moyo wako na nini huo?
Hiyo skanka yako mimi nichukue ya kazi gani na itanipa faida gani?
Ah, kwa skanka yangu wewe unasema uifanye nini? Kwa hiyo mimi taila. Wewe hujui mimi ninachokifanyia kwenye skanka. Na nani amekutuma uchukue humu ndani uifiche? Au kachukua Shimbela? We Shimbela? Yuko wapi kwanza huyo? Yaani kama yeye ndo amefanya usafi humu ndani kachukua hii naitaka. Mimi nitakuja kuwaumizeni jamani. Mbona mnapenda sana kunifuata fuata kwenye mambo yangu? Naomba skanka yangu na kibiriti. Na mimi najua hii shoko shoko kuniona mimi niache. Mimi siwezi kuacha. Labda muwafuate mapusha kule, acheni kutengeneza hii. Ndio nitaacha. Kwa hiyo triki zenu zimgonga mwamba. Wewe na mwenzio. Alafu wewe kipunji nimeshakugundua wewe utakuwa unavuta wewe. Sasa ukivuta tu nitagundua. Skanka haijawahi kucheka na mtu. Yaani wewe ukivuta tu lazima nikuone pale kwenye kochi pale. Miguu juu kichwa chini. Yaani ukivuta tu nitagundua tu. Utakuwa unaangalia TV ile miguu juu kichwa chini. Lazima nitajua. Alafu hii jina lako la Ramadhani silitaki. Jina gani mama kanipa bila kunishirikisha? Ndio maana nimejiita Nyau. Sasa sitaki kaka Ramadhani, kaka Ramadhani hii sitaki.
Kaka, naongea ukweli na Mungu shahidi yangu. Tangia siku ya kwanza nilivyomwona rafiki yako Chumvi Nyingi, nilitokea kumpenda, lakini tatizo ambalo limenifanya mpaka mimi nalia sasa hivi kakaangu, Chumvi Nyingi amekuja hapa na mwanamke na amenitambulisha kwamba ni mwanamke wake wa siku nyingi, na mimi sina nia kakaangu wa kuzini na Chumvi. Nilikuwa natamani siku moja aje kuwa mume wangu wa ndoa. Naomba unisaidie kakaangu, nifanye nini mimi?
Yaani umejua kunivua nguo, umeniacha mtupu wa nyama, wenyewe wanasema hivyo. Umenizalilisha, biashara yangu umeitia doa, tayari umeitia hasara nilikuwa naitegemea. Hivi una akili wewe Shani wewe? Zimekujaa teli au wewe mnazo wewe? Maana zanga kaa na mtu kumbe ni mento, niambie nikupeleke Muhimbili pale ukafungiwe uchomwe sindano upigwe na bakula nyingi. Eh? Sikia, sijifanye chizi. Nitakupeleka Mirembe sasa hivi kukutana na machizi wenzio. Chumvi ana nini? Au nimekudanganya jina tu kwa sababu chumvi wa chumvini, eh?
Mimi ninachojua jina lako ni Ramadhani, wala sio Nyau. Na kwa nini siku hizi umebadilika? Kwa sababu mwanzoni hukuwa hivyo. Wazazi wetu wametulea katika maadili ya dini, maadili ya kumjua Mwenyezi Mungu na tumhofie pia. Lakini wewe siku hizi umekuwa ni mtu wa pombe, bangi, uchafu wote unafanya wewe.
Wewe kipunju wewe. Wewe ndio maana unenepi wewe, mwili una hata namba moja yenyewe nene kwa ajili ya umbea na unafiki kunifuata fuata. Na wewe usichokijua hapa nitakufukuza. Kwa sababu mimi na mamlaka yote hapa. Mimi ndo mkubwa wenu na wasimamia wewe na mwenzako Shimbela. Nitawafukuzeni. Nilete demu mmoja mkali sana, bora nikae naye kuliko kukaa na nyinyi. Shenzi.
Hebu nisikilize wewe. Mimi kaka yako siwezi kwanza kazi ngumu, unalijua hilo. Sasa hizi ukaniambia nikabebe nondo, sijui nikabebe matofali, niende sijui nikabebe zege, naumbuka. Simalizi raundi. Wananiweka pembeni, wananihesabia tu masaa yangu, nirudi nyumbani nikoge basi. Siwezi kazi ngumu. Na yote kwa yote kwa sababu gani? Nalinga, nina faida, nina mtu ndani, nina biashara. Yaani ndo nimejitegea hivyo, labda nikwambie tu kwamba ni biashara, ni alimasi. Ndio maana unaona nimekutuliza kimya, utulie, usipigwe na jua wala usinyeshewe na mvua. Ukae tu relax mdogo wangu. Eh? Sasa sikia. Achana huyo kichau. Huyo pepo. Pepo wa mtu huyo, achana naye. Atakuchanganya kichwa tu, hamna lolote pale. Tulia nikutafutie mtu. Mimi naye ndugu yangu mmoja hapa ndo namweka eka sawa na mseti. Yaani Mwarabu si Mwarabu, chotara si chotara, yaani yule yupo yupo katikati, Mzanzibari si Mzanzibari, Mkenya si Mkenya, yaani yupo hapa katikati analandalanda, mgogo si mgogo. Tulia, ana hela huyo. Kwa hiyo utaishi kifalume, utaishi vizuri. Hata mimi kakako nitaspendi, nataka niendeshe gari jamani, hata Corolla tu.
Sina maana hiyo kakaangu. Ndio maana hata mwanzo nimekwambia mimi sipo tayari kuzini na chumvi nyingi. Mimi natamani awe mume wangu halali kabisa. Hata hivyo unavyoniambia kwamba eti utanitafutia mwanaume, unaweza kaona iko sawa kwako, lakini kwa upande wangu mimi nampenda yeye kakaangu. Kipendacho roho hula nyama mbichi.
Kelele! Mama, hai, toba, mama, hai, toka, ondoka, mama, hai. Jamani, chafedheheka mimi. Ama kweli nyumba ambekwa ni ambekwa tu. Ah.